Ndugu Wallace Karia ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF ameikosea Young Africans, lakini pia amewakosea watu wa mpira na akamtaka afute kauli zake ama awaombe radhi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini pia kama haitoshi, akaenda mbali zaidi akasema kwamba viongozi wa Yanga wanaogopa kusema, wanaogopa kumwambia kwa sababu atawafungia. Kwa upande wako Manara, umemsikiliza na una lipi la kuzungumza?
Kwanza mimi kwenye hii scenario ambayo hadi inaendelea wakati huu, mimi nafikiri Yanga ndo wamejihami. Ukimsikiliza Wallace Karia alivyozungumza pale, hakuna sehemu yoyote alipowataja Yanga.
Hakuna.
Au umesahau kuna sehemu ulisikia amewataja Yanga?
Hakuna.
Hakuna. Lakini watu ambao wamelichukua, kwa sababu timu zote mbili zilijivunja. Simba waligoma kucheza mchezo, Yanga waligoma walienda uwanjani.
Na Yanga ndio walienda uwanjani
Lakini Wallace Karia hakupoint mtu akasema, alisema kuna viongozi. Yani hakusema bwana Simba, hakusema Yanga.
au Yanga.
Kwa nini Yanga wamelichukua moja kwa moja wameliweka kama ndo la kwao, wameambiwa wao? Ukiona watu wanajihami, ukiona watu wanaanza kuongea ongea maneno mengi, manake wanajua kuna sehemu wao ndo wamekosea.
Ndio kwamba kisu kimegusa kwenye mfupa sasa.
Mimi Urugu sija kutaja wewe.
Ndio
Sasa mimi sija kutaja wewe, kwa nini unaanza kujihami? Eti Salumu, unajishtukia nini?
unajishtukia.
Mimi sijasema bwana Salumu.
Umefanya moja mbili tatu.
Mimi nimesema tu bwana Salumu, kuna viongozi ama bwana nyinyi hapa Bwigane TV kuna watu wana mambo ya kitoto.
Lakini hujamtaja mtu.
Sijamtaja mtu afu wewe Salumu unaanza kuja juu. Ah, wewe Mayombo umesema hivi na hivi. Manake wewe ndo una matatizo. Mimi naamini hivyo.
Okay.
Yes, mimi naamini Wallace Karia ni mtu ambaye amenyoka sana. Ila kuna watu wanataka kutengeneza aonekane hayupo katika njia sahihi. Na hizi scenario Tanzania, unajua Karia hasa Yanga wanapenda sana kumwataki Wallace Karia wakiona Simba iko vizuri.
Okay.
Miaka yote ambayo Simba iko vizuri, Wallace Karia anaonekana mbaya. Lakini ile misimu mitatu iliyopita ambayo Simba ilikuwa ipo unga, hatukuwahi kusikia hata siku moja Wallace Karia wanamwataki. Alikuwa ni kiongozi mzuri. Kwa nini wakati huu ambapo wanaona Simba yuko vizuri, wao wenyewe wana timu nzuri, kwa nini kila kitu ambacho Karia anakifanya kwao ni sumu?
Imekuwa ni
Yes, na mimi alipozungumza kuhusu mambo ya kitoto niliwaelewa kwa sababu gani? Nilimuelewa Wallace Karia. Na mimi naamini moja kwa moja naungana naye. Yanga wanafanya mambo ya kitoto. Kwa nini? Simba siku ambayo walisema wachezi mchezo, Yanga walivyoamka asubuhi waliposti barua gani?
Ndio ya kujibu kile ambacho Simba waliposti usiku.
Walikuwa na maana gani? Ndio mambo ya kitoto hayo.
Kwa hiyo walijishtukia pia hapo.
Kwa sababu gani? Simba wamesema bwana sisi hatuchezi mchezo 1 2 3. Wao wangekaa kimya wasubiri bodi inasema nini.
Kwa sababu ilitakiwa iwe ni kati ya Simba na bodi ya ligi.
Baadaye yes. Kitu cha pili, bodi ya ligi ikaweka mkeka wake pale pap, hatuchezi mechi.
Mechi imeahirishwa.
Wao imeahirishwa. Wao wakasemaje?
Wao wakaenda uwanjani.
Mechi ipo, wanaenda uwanjani.
Wakaenda, yes.
Jambo lingine la kitoto hilo Salumu.
Okay.
Yani huo ni utoto. Hivi unajiuliza nani alikuwa na washauri wafanye vitu kama hivyo? Yes. Haya. Tumeenda mechi haipo kikanuni, mechi haipo, silikufa ile.
Yes, kwa sababu taarifa ilitoka.
Wanaandika yes, taarifa ilitoka mechi imeahirishwa. Wanaandika barua wanataka point 3. Hizo point 3 zitatoka wapi? Utapewa kivipi? Bodi ya ligi wamesema bwana mchezo haupo. Sawa?
Ndio.
Bodi ya ligi ambayo mmesema nyinyi hamna imani nayo.
Ndio.
Bodi ya ligi hiyo hiyo mnaandikia mnataka nini?
Pointi 3.
Mambo ya kitoto hayo Salumu.
Kwa maana hiyo bwana, hii kauli ambayo rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana TFF ndugu Wallace Karia aliposema kwamba kuna viongozi wana mambo ya kitoto. Kwa maana hiyo wameshajijua sasa na ndio maana wameanza kujibu.
Wameshajijua, ndio maana wanajihami. Leo hii ukizunguka mitandaoni, mashabiki wa Yanga tangu jana jioni wanamwataki nani? Wallace Karia, wale ambao wana ushawishi.
Rais Karia.
Huu mpira tunakoupeleka ni mambo ya kipuuzi, wanaanza kuposti vitu vya nyuma huko. Yaani mimi kama mimi, mpira wa Tanzania tunakoupeleka ni sehemu mbaya sana.
Yes.
Inawezekana yes Wallace Karia ni Coastal Union, inawezekana yes ni Simba, lakini yeye ni kiongozi.
Ndio.
Kwani kuna mafanikio mangapi ama kuna vitu vingapi ambavyo Yanga wamefanikiwa chini yake? Mtu akwambia yes, watu wamewekeza pesa kwenye zile timu. Hamwezi kupata uwekezaji ama mafanikio kwenye uwekezaji kama Simba na Yanga ama yani utawala wa TFF ungekuwa mbovu. Mimi nakwambia hata ligi isingekuwa nzuri, kusingekuwa na ushindani.
Okay. Kabisa.
Ushindani wa ligi yetu sisi umeanza kuchangiwa na TFF kwanza. Japokuwa mimi naamini Kwenye maamuzi mengi hadi tunafika hapa leo hii, tatizo Simba na Yanga wanajiona hapo juu kwenye mamlaka, yani wanaamini wao ni wakubwa kuliko taasisi hizi.
Ndio. Wapo juu ya sheria sasa.
Sasa ndio zinasababisha maisha ambayo tunaishi wakati huu. Amini nakwambia, kama kusingekuwa na janja janja leo tungekuwa mbali sana. Umeshawahi kupata story 2008 kama sikosei, Yanga walibidi wacheze na Simba mshindi wa tatu kwenye michuano ile ya kombe la Kagame, wakajivunja ule mchezo kama mnakumbuka.
Yes. Kagame, yes. Yanga.
Baada ya kujivunja kwenye ule mchezo, kilichotokea, rais wa TFF kipindi kile Leodegar Chilla Tenga akasema mimi nawafungia hawa miaka miwili kucheza mechi za kimataifa.
Miaka miwili.
Ehe. Lakini wakatokea watu baki hadi wabunge bungeni wakapaza sauti, bana wafunguliwe sijui nini nini na nini. Mwisho wa siku wakakata rufaa, ikapita papo hapo wakafunguliwa. Sasa kwenye nchi za wenzetu, mfano hai tu kama Afrika Kusini, mtu amefanya kosa kwenye football, ukifungiwa hiyo hamna mtu anayekuombea msamaha, hata kama wewe una nguvu.
Yes.
Mfano huyo Haji anayezungumza hapa, si alikuwa Simba?
Haji Manara, yes.
Aliondoka pale Simba, Simba sinaendelea, amekuja mtu mwingine amechukua nafasi, anafanya kazi yake, hata kama hatakuwa kama yeye Haji, lakini maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Umeona? Mimi sitaki kuzungumzia kuhusu maoni ya Haji, hayo ni maoni yake yeye, lakini kwa heshima aliyoitengeneza Tanzania, mimi nilikuwa nafikiri angekaa kimya tu kuliko angekaa kimya tu kuliko kwanza kuongea.
Yes. Haji Manara.
Labda pengine kuna mtu amemtuma bwana tuwakilishe, inawezekana kabisa, lakini mpira wa Tanzania unaangushwa na watu kati.
Watu wachache.
Yani kuna watu wanakuja hasa kwenye hizi kwenye issue za Simba na Yanga, wanaamini hizi timu hazitakiwi kuguswa. Hicho ndio kitu kibaya.
Kwamba wao ni wakubwa.
Simba na Yanga wanatakiwa waguswe. Wakiguswa Simba na Yanga ndio tutaanza kupata mafanikio. Leo hii itakuwa ni kazi ngumu sana kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu kila kitu kinaelekezwa kwa Simba na Yanga. Simba na Yanga wakikosea hamna kitu. Viongozi wa Simba na Yanga wakikosea wanaombewa msamaha.
Sawa.
Kiongozi wa Tabora United akifungiwa hakuna
Akikosea anafungiwa.
mtu anayemzungumzia. Hamna mpira wa staili hiyo kaka.
Sawa. Sasa kwenye hilo hapo nimemsikia pia Haji Manara anasema kwamba viongozi wa Yanga wanaogopa kusema. Amewaambia kina Hersi ambaye ni rais wa Young Africans kwamba wasizungumze au waseme chochote kwa sababu watafungiwa. Pengine hii kauli kwa upande wako unaweza ukaitafsiri vipi? Kwa sababu ni wewe kwa upande wako unaweza ukaitafsiri vipi?
Mi kauli ya Haji naichukulia kama kauli ya kichochezi. Kwani viongozi wa Yanga hawajui kina kitu kinachoendelea? Sio hapo wale wamekaa kimya.
Ona.
Yanga wana uongozi wao.
Ndio.
Kwani yeye ni shabiki tu wa kawaida.
Yeye amesema anaongea kama shabiki wa Yanga.
Sasa huo ni uchochezi. Yaani ndio naamini inawezekana pengine ni yeye ni mmoja ya watu ambao wale mashabiki ambao wapo mtandaoni humu wanaanza kuataki, wanaataki. Mwisho wa siku kuna shabiki mmoja wa Simba naye, nilishai kusikia mashabiki wa Simba wanaataki TFF.
Okay.
Yaani mmefanya vibaya timu yenu nyinyi, mnaataki TFF.
Mnatukana viongozi wa TFF.
Mnawatukana viongozi, sio fair. Yaani hata kama mashabiki hao wanapata majina kwa sababu ya hizi timu, basi pia wakumbuke mpira wa miguu unapokuwa umesimama ndio wao wanapata haya mafanikio.
Okay.
Mpira wa miguu ukianguka, mfano jirani zetu Kenya hapo leo hii, mpira hamna mvuto mkubwa, nani atakufuatilia?
Na wao wanapotea. Hamna.
Sasa mimi kwangu naichukulia ni kama kauli ya kichochezi ambayo hatutakiwi kuishi nayo, hatutakiwi kuendelea kuitukuza. Ni jambo la kipuuzi ambalo halitakiwi kufumbiwa macho.
Okay.
Sisi kama taifa tunatakiwa tulikatae. Mimi nasimama na TFF, naamini wapo sahihi sana, lakini kitu ambacho nawasihi viongozi wa TFF kuanzia na Wallace Karia kwenye hili tukio ambalo limetokea safari hii, sasa wanatakiwa kuanza kuonyesha meno yao, wasicheke na mtu yoyote wa Simba na Yanga amekosea, piga bani watu kati wale na wale watu ambao pia nawaomba wale watu wa nyuma ambao wana nguvu kwenye nchi yetu, yes, mfano waheshimiwa mjengoni kule, wasiingilia mambo bana, kusema sijui fulani bana ana nguvu kubwa kwenye mpira wetu na ushawishi afunguliwe.
Yes.
Waache hizo mambo, waache mpira ujiendeshe wenyewe kama ambavyo FIFA wanataka mpira utembee wenyewe.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba ikitokea ikabainika kwamba fulani amehusika apigwe bani.
Apigwe bani. Usiangalie na yeye ana kitu gani cha maana. Kwa kama wewe, yani kama wewe Salumu unajua kuna kitu nacho kwenye tasnia hii ya habari, kwa nini ufanye vitu vya kuwaumiza watu wengine?
Ndio. Okay.
Hata kama wewe unaisaidia timu yako, unafanya vizuri kwenye sekta ambayo umewekwa, kwa nini ufanye vitu vya ambavyo vinaenda kuumiza taasisi ama vinaenda kinyume na taratibu?
Vinaenda kinyume na utaratibu.
Watu wapite kwenye njia sahihi. Ndio maana mimi nakwambiaje, kwenye hii issue TFF hawataki kucheka na mtu wakati huu, wapige bani, waache sasa ule kujuana, kuanza kuangalia na usoni, waache yale mambo.
Waonyeshe makali yao.
Muda wa usajili umeisha, Wanaomba bwana, ipigwe simu bwana, tunaomba tuingizie mchezaji wetu bwana, tulichelewa ina hivi, wanamuingiza. Ndio dharau hizi wanaanza kuzipata sasa.
Wanaanza kujiona kwamba sisi tutafanya chochote pale, TFF hawatufanyi kitu.
Sisi tunafanya chochote, TFF mtufanye chochote, mwisho wa siku wanatokana na matusi haya ya nguoni. Kuna faida gani kwa upande wao? Kwa hiyo issue kuu kwa TFF ni kuanza kuonyesha meno yao, na mimi naamini hii issue inaenda kuwasaidia na kuwaamsha. Mwisho wa siku TFF watakuwa hawacheki na mtu yoyote.
Kwa mfano tuseme ikatokea sasa baada ya hii sakata la dabi ya Kariakoo kupotea. Maana tunasema kwamba ilipotea kwa sababu watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu na wengine walishafika uwanjani lakini haikuchezwa. Kanuni na taratibu zikafuatwa. Kuna atakayepona kwa Simba pamoja na Yanga ama wote rungu litawagusa?
Ukiangalia kwenye ile issue, kwanza TFF wao wamesema kuna kanuni ambazo wametumia siku kuhusu Zero, wameahirisha mchezo. Ina maana kwenye issue ya point 3 pale hamna kitu pale.
Hamna pointi za bure pale.
Hakuna mtu anaweza kuchukua point pale. Lakini sasa wanataka waanze kuangalia viini. Nani Simba alikosea? Pap, hapa mezani adhabu. Nani Yanga alikosea? Adhabu. Nani bodi ya ligi alikosea?
Adhabu.
Adhabu.
Kiufupi pande zote tatu kila mtu ataguswa.
Aguswe hata uwanjani pale, kama kuna mtu ana matatizo mguse, mpige bani. Amini itakuwa ni kuukomboa mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania ambao unapata jina kubwa Afrika, lakini matukio kama haya yanasababisha mpira wetu unaanguka. Al Ahly Sporting Club si wamegoma mechi kule.
Yeah.
Wameambia baada ya wasipocheza mechi ya Piramidi mwezi wa 4 wanakatwa pointi 15.
Wanashushwa, wanakatwa pointi 15. Wakikataa kumalizia ligi mpaka daraja la 4.
Wanashushwa daraja. Lakini Al Ahly ni timu kubwa kuliko Simba na Yanga. Al Ahly ana medali kibao za CAF.
Yes.
Umeona?
Yes.
Lakini Misri wamemlima yule pale. Simba na Yanga nani? Timu ambazo hazijawahi kufika finali ya CAF Champions League, hazina kombe hilo, hazina nyota yoyote kubwa ya CAF. Mnaanza kuzibembeleza za nini? Zifuate sheria. Kama klabu kubwa kama Al Ahly yenye mashabiki lukuki kule Misri, Saudia wapi, inaadhibiwa. Watakuwa Simba na Yanga baba.
Okay.
Yeah.